Wako Baba uliowaleta nyumbani kwako Bwana. Asante kwa kile ambacho unakwenda kufanya katika maisha yao. Asante kwa ile turn around unaenda kubadilisha maisha yao. Asante kwa ule mwanzo mpya unaenda kubadilisha maisha yao. Asante kwa ule mwanzo mpya unaenda kufanya katika maisha yao. Asante Baba. Asante Mungu wetu. Tunaliadhimisha jina lako jioni ya leo, tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kila goti litapigwa mbele jina lako Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya matendo yako makuu. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Karibishe jirani yako, karibishe jirani yako. Kwa upande wako wa kushoto na kulia, mkaribishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi. Tutakwenda kujifunza neno kwa ufupi sana, alafu tutaingia kwenye maombi. Tuone ni kitu gani ambacho Mungu anaenda kuifanya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi ni mara yao ya kwanza, Jumatano yao ya kwanza? Wageni? Ambaye ni mgeni mara yako ya kwanza kabisa ndio unafika leo? Amen. Hebu tuwakaribishe kwa makofi na tumshangilie Bwana Yesu. Amen. Nashukuru watumishi wa Mungu, mnaweza kushuka, alafu tutawaita baadaye kidogo. Sasa siku ya leo tutakuwa na prayer point moja ambayo tutaenda kumwomba Mungu akajipate kujidhihirisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutasoma na mimi katika Isaya 27 mstari wa kwanza. Isaya 27 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathan, nyoka yule mwepesi, na Lewiathan, nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Mstari wa pili. Tasoma mpaka mstari wa 4. Mstari wa pili anasema, katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo liimbieni, mimi Bwana nalilinda, nitalitia maji kila dakika, asije mtu akaliharibu. Usiku na mchana nitalilinda. Hasira sinayo ndani yangu, kama mibigili na miiba ingekuwa mbele zangu, ningepanga vita juu yake, ningetengeneza yote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ili neno la Mungu ambalo tutaenda kujifunza kwa ufupi, afu tutaendelea, tutaingia kwenye maombi ambao kitu Mungu anaenda kufanya siku ya leo. Nimesoma neno la Mungu katika Isaya 27 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, na itakuwa siku hiyo, na itakuwa siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali. Siku hiyo ni ipi? Ambao ndo leo, ambao Mungu kwa upanga wake mkali ukatao kuwili. Tutakwenda kumwona Mungu akituvusha na kutuondoa pale ambapo adui ametufunga maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuwa anasema katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, upanga wake, maandiko ya Mungu anasema neno la Mungu ni upanga mkali ukatao kuwili. Ni kama upanga mkali ukatao kuwili. Kwa neno la Mungu linapokuwa linaachiliwa juu yako katika ulimwengu wa roho, linakuwa linaharibu kazi zote za adui ambazo zimeharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia wakati neno la Mungu linapokuwa linafundishwa na ukaliona hilo neno ni kama linagusa, yani ni kama mtumishi wa Mungu anachokieleza ni kama anazungumza na wewe. Wakati huo ujue kwamba neno la Mungu limefika kwa wakati wake. Na ndio maana linapokuwa linaachiliwa linaingia kwenye moyo wako. Ikiwa kuna nafsi yako imeumizwa kutokana na mazingira ama hali ya kimaisha unaopitia, kwa neno la Mungu linapoachiliwa ndani yako huwa linakuwa kama upanga mkali kwenda kuharibu kile kilichokushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu hapa anasema katika siku hiyo Bwana kwa upanga ulio mkubwa ulio na nguvu atamwadhibu yule nyoka Lewiathan, yule nyoka mwepesi mwenye kuzongazonga, naye atamua yule joka aliye baharini. Watu wengi hapa duniani, maisha yetu sisi, katika kila kitu ambacho unamwamini Mungu kufanya na hauoni matokeo, ndani yake unakuta ipo hii nguvu ya giza ambayo imezongazonga maisha yako, na ndio maana hauoni matokeo. Kwa Mungu anasema kwa neno lake leo, na itakuwa siku hiyo ambayo Mungu anaizungumzia, na itakuwa siku hiyo ambayo ndo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kwa upanga wake mkali ataenda kumwajibisha yule nyoka Lewiathan ambaye amesababisha maisha yako ama uchumi wako ama baraka zako ama mafanikio yako ama career yako ama kile ambacho unamwamini Mungu kufanya. Leo kwa upanga wake mkali atamwajibisha. Kwa kitu ambacho Mungu atakifanya siku ya leo katika maisha yako ni kumwajibisha yule nyoka Lewiathan aliyekuwa amezongazonga maisha yako. Yamkini ni kwenye hiyo kazi, yamkini kwenye masomo yako, yamkini kwenye hiyo biashara. Unaweza kushangaa unafanya biashara lakini huoni matokeo. Kumbe ndani yake, nyuma yake kuna nyoka amezongazonga hiyo biashara. Hauoni inuko katika eneo lako la biashara. Ni kwa sababu gani? Yuko aliyezongazonga. Na leo Mungu anasema kupitia neno lake, kwa upanga wake wenye nguvu, anakwenda kumwajibisha yule nyoka aliyeshika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na huu upanga wa Mungu ni mkubwa tena una nguvu. Anaposema kwamba una nguvu, ina maana zile nguvu zote za giza ambazo zilikuwa zimesimama kama kublock, kuweka mpaka, kuchora mstari kwamba wewe hutaki kuvuka kuelekea katika mafanikio yako, leo kwa ule upanga wake wenye nguvu na kupitia neno lake litakapokuwa linaachiliwa, mtumishi wa Mungu atapokuwa anapanda na kufundisha, amini kwamba leo unakwenda kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yule nyoka mwepesi na yule nyoka mwenye kuzongazonga, naye atamuua lile joka aliye baharini. Yule nyoka mwepesi, ina maana anavyosema nyoka mwepesi, pia kuna nyoka wepesi katika maisha yetu ambao wamefunga maisha yetu. Nyoka anavyozungumzia neno la Mungu linavyosema nyoka mwepesi ni zile changamoto ambazo hata wewe mwenyewe ukiwa unaomba unashangaa kuna wakati tu unapitia, unatamani yani unajikuta tu na ile hamu ya kuomba. Labda ulikuwa na ugonjwa fulani alafu ukajikuta umeomba na umefunguliwa. Au wewe mwenyewe tu kwa kuomba. Mungu pia anataka na wewe pia uombe. Vile ambavyo ni vyepesi ambavyo vimekushikilia lakini ni vyepesi. Wakati mwingine huhitaji hata kuwekewa mkono. Ni wewe mwenyewe tu kwa maombi yako unaenda kuziangusha zile ngome. Na siku ya leo utapokea hiyo neema ya kuomba. Hiyo neema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia neno lake itakaa ndani yako, na kila chochote ambacho utakiomba kitakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alituumba sisi kwa mfano wake. Alitupa hayo mamlaka kwa mfano wake. Alituumba sisi kwa mfano wake. Kwa kila ambacho Mungu anakifanya, yaani ujue kabisa hayo mamlaka aliweka ambayo hanayo, hayo mamlaka pia yako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vinywa vyetu vitawekwa kaa la moto, na kila neno ambalo litaliachilia litaenda kuharibika, litaenda kuvunjwa vunjwa, na kila nguvu zote za giza zitakwenda kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisogea mstari wa pili anasema katika siku hiyo shamba la mizabibu la mvinyo liimbieni, mimi Bwana nalilinda asije mtu akaliharibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika siku hiyo ambao ni leo, shamba la mizabibu. Shamba la mizabibu ni zipi? Ni baraka zako ambazo Mungu anazungumzia hapa, ambazo zile ambazo tutazipokea siku ya leo kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ya Mungu itapoenda kukaa juu ndani yako, ina maana kwamba zile baraka zako ambazo unastahili kupata, ambazo zimechelewa kwenye eneo lako la ndoa, kwenye afya, kwenye uchumi, kwa Mungu anasema kupitia neno lake leo, ile nguvu ambayo itakaa ndani yako itaenda kusababisha hivyo vitu vyako pia vitakuwa protected. Mungu atakuwa anavilinda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi Bwana Nalilinda asije mtu akaharibu. Ina maana zile nguvu za giza ambazo zilikuwa zinajifunua kama nyoka aliyezongazonga katika maisha yako, baada ya leo, maombi ya leo, zile nguvu kukuachia, ina maana Mungu atachia ulinzi wake, na msaidizi ambaye atatupa ni Roho Mtakatifu, ambaye atakuwa mshauri wako mkuu. Kila chochote ambacho taomba, mshauri tunaye ambaye ni Roho Mtakatifu, atakuwa ndani yako na atakuwa na kushauri ile njia ipi ambayo unatakiwa kwenda, ni wapi ambapo ulikuwa adui amezongazonga maisha yako. Anaposema adui, yamkini ni hizo madhabahu za familia zilikuwa zimejifunua kama yule nyoka mwepesi, kama yule nyoka mwenye kuzongazonga, yule nyoka wa baharini. Wakati mwingine nyoka wa baharini anaweza kujifunua kama spiritual husband, kama spiritual wife, ama malkia wa bahari. Kwa Mungu, kwa nguvu zake leo, kwa upanga wake na neno lake litakwenda kukaa juu yako, litakwenda kuachiwa, na tutapoenda kufanya maombi, amini kwamba kila chochote ambacho kilikuwa kinakutesa ama kinafunga maisha yako ama kinachelewesha baraka zako, leo Mungu anaenda kukutoa. Kwa hiyo unachotaka saizi uanze kujiandaa ndani yako, uanze kuleta hoja zako zenye nguvu, tumpelekee Mungu, tumwambie Mungu, tunataka hapa sehemu ambapo nyoka alikuwa amezongazonga kwenye uchumi wangu, maana sioni mafanikio katika uchumi, sioni amani kwenye ndoa yangu, sioni baraka zangu zikitokea, sioni promotion kwenye hii kazi ninayofanya, mbona sioni promotion? Ni kwa nini? Na ninafanya kazi kwa bidii, kwa nini? Ni kwa sababu ya huyu nyoka aliyekuwa amezongazonga, na leo tunaenda kumuondoa na anaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisogea mstari wa 4 anasema, hasira sinayo ndani yangu kama mbegili na miba ingekuwa mbele zangu, ningepanga vita juu yake, ningeiteketeza yote pamoja. Mungu wetu tunamjua ni Mungu sio hasira, sio Mungu wa hasira. Ana hasira na sisi, lakini siku zote huwa ana hasira na yule ambaye anaharibu maisha yetu. Na ndio maana anasema kupitia neno lake siku ya leo, hasira yake ipo juu ya yule nyoka aliyezongazonga maisha yako, na baraka zitaenda kuonekana baada ya huyu nyoka kuanguka leo. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa tayari umeshafunguka kama hivi, ili sasa uweze kuona matokeo baada ya yule nyoka aliyekuwa amezonga maisha yako kuachia na kuondoka, unatakiwa uishi maisha mema, maisha ya kumpendeza Mungu, matendo mema, kuenenda katika njia zilizokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili wewe baraka zako sasa ziweze kukaa na uweze kuona matokeo, unatakiwa kuenenda katika matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Maana baraka za Mungu hazikai ndani ya mtu ambaye anatenda dhambi. Unatakiwa kubadilisha mwenendo wa maisha yako, kuacha zile tabia ambazo hazimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ndani yako unatakiwa uwe na ile kiu ya kuomba, ya kutaka kumwona Mungu katika maisha yako. Katika kitabu cha Samuel wa kwanza, mstari wa kwanza kuanzia ule mstari wa 19, palikuwa pana, hii ni habari ya Hana na Penina. Penina alikuwa amebarikiwa na watoto, lakini Hana alikuwa hajabarikiwa na watoto. Na Hana mara nyingi na Penina mara nyingi alikuwa na mdhihaki, ni kama alikuwa na mdhihaki mwenzie Hana kwamba wewe hauna mtoto. Lakini tunaona baadaye ukiendelea kusoma hiyo chapter mbele kidogo, tunaona Hana hakukata tamaa. Alikuwa anamwamini Bwana. Kuna wakati mwingine alikuwa anaenda madhabahuni kwa Bwana, anaomba kwa bidii, akimsihi Mungu, naomba nikumbuke kwa habari ya mtoto. Tunaona kwa wakati ule Hana wakati anaomba kwa bidii alikuwa akimwamini Mungu kwamba Mungu, ipo siku na mimi nitaenda kupata watoto. Na Mungu siku zote huwaga ni mwaminifu. Na nguvu za giza zinapokuwa zinamwachia mtu, vitu ambavyo anaenda kuvizaa huwaga vinakuwa ni vikuu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuhakikishie kwamba baada ya siku ya leo vitu vikubwa vitaenda kuzalika kwako. Kama vile ambavyo vilienda kuzalika kwa Hana, akaenda kumzaa Samuel, ambaye Samuel alienda kuinuka na kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona matendo makuu ambayo aliyafanya Samuel. Samuel alifanya vitu vikuu, na ndio vitu ambavyo vinaenda kutokea katika maisha yako baada ya siku ya leo. Unaenda kuzaa vitu vikuu katika maisha yako. Huwezi kuzaa, hutaenda kuzaa vitu vinyonge vinyonge. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, siku ya leo unaenda kuzaa vitu vikuu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione watu wanaenda kuzaa, wanaenda kufanikiwa. Vitu wanavyoenda kuvizaa ni vitu vikuu. Sasa tutaingia katika maombi, tumwambie Mungu, tunaomba tukazae vitu vikuu katika maisha yetu. Tuomba praise tupande. Simama hapo ulipo. Tutamwabudu Mungu kwa ufupi, alafu tutaomba Mungu nguvu zake leo zikatuguse kwa habari ya kwenda kuzaa vitu vikubwa. Karibu.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana kwako. Yanawezekana kwako Yesu. Yanawezekana kweli. Alipo Bwana, alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, oh, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana kweli, alipo Bwana,
Kwa habari ya hiyo ndoa,
alipo Bwana
yote yanawezekana. Kwa habari ya hiyo promotion, yote yanawezekana.
alipo Bwana,
Kwa habari ya yule nyoka aliyezongazonga maisha yako, leo yote yanawezekana kumwajibisha yule nyoka
alipo Bwana, alipo Bwana,
leo anaondoka, leo anaondoka, leo anaondoka, leo anaondoka.
alipo Bwana, alipo Bwana, yanawezekana kwako Yesu. Haleluya. Oh, yote
Yanawezekana,
yanawezekana kwako Yesu. Alipo Bwana, yanawezekana, yanawezekana yote
Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako jioni ya leo, nakuja mbele za uso wako, ninaomba unirehemu, unirehemu kila dhambi ambayo inasimama kama hukumu kuzuia maisha yangu yasifanikiwe, kuzuia nisifunguliwe. Damu ya Yesu inioshe na kunitakasa kila dhambi. Bwana Yesu, ninaomba ufute kila dhambi inayosimama kunishikilia ili nisifunguliwe siku ya leo kupitia neno lako na yale maombi tutakayofanya siku ya leo kwa habari ya hatima ya maisha yangu kufunguliwa. Paza sauti yako. Hebu mwambie wapi ni Mungu, wapi unataka nguvu ya Mungu leo ikudumie. Hebu peleka maombi yako sasa. Tuna dakika 3 tu. Hebu paza maombi yako, paza maombi yako. Mwambie Mungu, ninaleta hoja zangu leo. Ninaomba nguvu zako leo zikanihudumie na mkono wako usipunguke siku ya leo. Rabra shekete rimandara bakoria basandara bakata ribra doskotori baba shekete ramandara bakoria basakata. Baba, tazama watoto wako hapa. Yuko Hana katikati ya hawa, yuko Hana katikati ya watu hapa, yuko Hana katikati ya watoto wako Bwana. Kama vile Hana alipokuamini Mungu kwa habari ya mtoto, naye ukampatia mtoto, naye alikuwa ni mkuu ambaye ni Samuel. Mungu, kama ulivyofanya kwa Elizabeth, Baba, ninaomba Bwana, Elizabeth alimzaa Yohana Mbatizaji. Mungu, ninaomba Bwana, watoto wako wakazae vitu vikuu mahali hapa, watoto wako wakazae vitu vikuu siku ya leo. Baba, kwa mkono wako wenye nguvu uliokoa Mungu Baba, uliokoa wana wa Israeli, leo ukawavushe watoto wako ile nguvu iliyosababisha wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari ya Shamu, na hiyo nguvu iokoe watoto wako leo, kila changamoto na kila nguvu za giza, sawa sawa na lile joka, yule joka Lewiathani alivyoachilia, ndivyo yule nyoka mwenye kuzongazonga aliachilia maisha ya watu na watu wakafunguliwa. Mungu Baba wa mbinguni, tunaomba Mungu leo, siku ya leo, watoto wako wakafunguliwe, watoto wako usiwaache, usiwaache Bwana, kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wenye nguvu, leo katuonekanie, leo katuonekanie, leo katuonekanie Baba, kama ulivyookoa Daniel, Meshach na Abednego kwenye lile tanuru la moto. Mungu, leo naomba watoto wako kwa mkono wako wenye nguvu ukaokoe, ukaokoe na kuwatetea, wakatoke kwenye hizo changamoto. Je, ikiwa ni wana madhabahu za familia, leo zikawaachie, leo zikawaachie. Ikiwa ni madhabahu za familia, leo zikawaachie kila changamoto, leo zikawaachie, leo zikawaachie. Yes, peleka maombi yako. Tuna dakika moja, tuna dakika moja, tuna dakika moja. Paza sauti yako, paza sauti yako. Rabrataka shapara mateketara babasheke ribradoskotara mandara bakoria brabrateske mandara bakoria remandara bashete ribraskata ribradoskotori mandara bakoria mandara bakoria basakata tete ribrashekete remandara bakoria masakata rebradoskota shepeta. Yes, mshangilie Bwana Yesu.
Unaweza kaongeza makofi zaidi ya hapo. Tukae. Asanteni praise team. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa leo ni siku yetu nyingine tena ambayo Bwana ametupa tuweze kufurahia ukuu wake. Tulisema leo ni siku ya maombi, si ndio eh? Tumekuwa na series za wiki tatu kuhusu matokeo. Kama tunakumbuka, tulianza na ondoa chanzo, badili matokeo. Tunakumbuka wote? Tukaja juhudi zisizoleta, alafu tukaja kuhusu maneno. Amina. Nguvu ya maneno katika kuleta matokeo. Kwa hiyo tukasema leo katika kile ambacho Roho Mtakatifu alitufunza tutakwenda kukiexperience katika maombi.
Chochote ambacho kilitamkwa katika ulimwengu wa roho, aidha kipindi sisi tupo hatupo, na chochote ambacho kimekuwa kikwazo katika matokeo yetu tunayoyapata kila siku, leo neno lake Roho Mtakatifu litakwenda kuthibitika katikati yetu. Tufunge macho tuweze kumshukuru Mungu. Baba, ule wakati wako umefikia, ule wakati wako umewadia kwa watoto wako kwenda kukaa na wewe, kwenda kusikiliza kile kitu ambacho umekusudia kiweze kutokea katika maisha yao. Ninafungua wingu lako sasa liweze kwenda kuwahudumia. Malaika zako ninawaruhusu sasa katika hii hema wawepo mahali hapa. Tutakaporuhusu nguvu zako, basi uweze kupita katikati yetu na ukatuhudumie kwa kiwango ambacho hatujawahi kuona katika maisha yetu. Ninamkabidhi kila mmoja mikononi mwako katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12. Tutaanza wa 11 na wa 12.
Neno la Mungu linasema Waefeso 6 kuanzia mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindwa kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ikiwa ni siku yetu ya kuhitimisha series ambayo tumekuwa nayo katika somo la matokeo, na tuliweza kuona matokeo katika nyanja mbalimbali, katika juhudi, katika maneno, katika kila jambo ambalo tumeweza kuliona. Mungu anatukumbusha au anatupa confidence. Ukisoma mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi. Maana yake kuna mashindano ambayo hayajalishi umeokoka ama haujaokoka. Haijalishi wewe ni mtoto wake ama sio mtoto wake, lakini kuna kushindana. Na kushindana huku kuko duniani, hakuko mbinguni. Na katika kushindana hapa duniani kuna kushindwa ama kushinda, na bado ukawa unaishi katika ulimwengu wa nyama. Na vita viko rohoni, lakini matokeo yako hapa duniani, kwa sababu tunaishi duniani, hatuishi mbinguni. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuandika katika waraka wa Efeso, anasema tunashindana. Kuna pande ambazo lazima tushindane nazo. Alafu anasema sisi. Kwa hiyo kama kuna sisi, maana yake kuna wao. Kwa hiyo kuna kundi ambalo tunashindana nalo. Na katika sisi Namna tutakavyokuwa tunashindana ndivyo ambavyo inatutofautisha sisi na wao. Nimesema katika kushindana kuna kushinda na kushindwa. Alafu kuna sisi. Hawa kina sisi ni kina nani? Kuna kina sisi ni wale wote ambao watabadili aina ya vita ambayo wanaenda kushindana nayo. Hajasema kila mtu, amesema ni kina sisi. Kwa maana kushindana kwetu sisi. Kwa hiyo wapo ambao wanashindana lakini sio sisi. Na wapo ambao wanashindana ambao ndio kina sisi. Alafu wapo ambao hawashindani kabisa, ambao sio sisi wala sio wao. Wao wameshashindwa. Hawa kina sisi anaowazungumzia Paul ni wale ambao mashindano yao sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Tunaelewana? Paul anawazungumzia maana kushindana kwetu sisi si katika damu na nyama. Manake kina sisi ushindani wetu haupo katika damu, haupo katika nyama. Ukiondolewa kwenye kundi la sisi, utakuwa unashindana, lakini unashindana katika damu na katika nyama. Na ukishindana katika damu na katika nyama, siku zote utakuwa una matokeo yasiyoonyesha uasilia wa nguvu ambayo unapigana nayo. Na shetani ni mjanja, siku zote anatubadilishia aina ya vita, anatuletea hila tushindane katika damu na nyama, ili tusiweze kugundua chanzo cha kila kitu chetu hakiko katika damu na nyama. Kwa hiyo anatuletea vita tupambane katika matokeo na tusipambane katika chanzo. Analeta magonjwa ambayo kila siku unatibu muda wote wa maisha yako. Utapoteza fedha, utapoteza muda, utapoteza gharama. Na anajificha katika afya ili usiweze kumgundua kwamba amekaa katika afya. Unahamisha vita, unaanza kupambana na hospitali na madokta na dawa, ni vyema, lakini vita vyako tayari umeshashindwa. Kwa sababu chanzo cha hayo mashindano umeyaweka katika damu, umeyaweka katika nyama. Utapambana na mtaji ukijua tatizo la biashara kusogea ni kwa sababu sina mtaji. Utakwenda kukopa, tutakwenda kuwazima, tutafanya kila aina tuongeze mtaji. Lakini kadiri ambavyo tunaongeza fedha zetu kuwekeza, kadiri ambavyo tunajitahidi kwa akili zetu, matokeo yetu hayaendani na nguvu ambayo tumewekeza. Na shetani ni mjanja, anatuletea wabunifu, anatuletea washauri, anatuletea watu wa karibu, wanatushauri vizuri, wanatuambia vizuri namna gani tulifeli jana, namna gani tulianguka juzi, na kuletea watu wengine wazuri kabisa. Tunajitahidi kuhudhuria kwenye semina, warsha mbalimbali za wafanyabiashara, na tunafanya kila mbinu ambayo inawezekana. Ni nzuri kabisa, lakini tumesahau, tumehamisha nguvu zetu, tumehamisha vita vyetu, tumevileta mwilini. Inawezekana ni elimu, umejitahidi kwa nguvu zako zote, umesoma, uko vizuri, lakini matokeo yanayoendana hayaendani na uhalisia wa kile ulichokisoma. Paulo anasema bali ni juu ya falme na mamlaka. Tunamzungumzia Paulo ambaye ni binadamu, tunamzungumzia Paulo aliyefanya kazi ya Mungu, tunamzungumzia Paulo ambaye pia alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa anashona maturubai anauza. Kwa hiyo anafanya kazi katika mwili na anamtumikia Mungu. Lakini anakuja anatufunulia siri, anasema sisi ambao tunashindana inabidi tubadilishe aina ya vita ambayo tunashindana nayo. Maana nyingine anasema tusishindane na matokeo, kwa sababu tukishindana na matokeo hatujashindana na chanzo. Matokeo yataendelea kutokea, ila chanzo kitabaki pale pale.
Kama ni hasara, tutaendelea kupata hasara kila siku, kwa sababu hatujadili na chanzo kinachosababisha hasara zitokee. Kama kutokupata watoto, tutaendelea kupata tatizo hilo hilo la kupata watoto kila siku, kwa sababu hatujadili na chanzo, tulidili na matokeo. Paulo anazidi kuendelea mbele, anatufunulia siri, anasema bali ni juu ya falme na mamlaka. Anasema hivi vita, huku kushindana kwetu, huku matokeo tunayoyataka yamefungwa katika falme na mamlaka. Hayapo katika damu na nyama, manake hayapo katika ulimwengu huu, hayapo katika matokeo tunayoyaona kila siku, ila yamefungwa. Kuna kitu kinaitwa falme, kuna kitu kinaitwa mamlaka. Hizi falme na mamlaka hazionekaniki katika damu na nyama, ila zina matokeo katika damu na nyama. Anaendelea anazisema zingine, kuna wakuu wa giza. Kwa hiyo kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza. Hawa wakuu wa giza hawaonekani, ila wapo, na wapo wakileta matokeo katika damu na nyama. Kwa hiyo Paulo anajaribu kutuonyesha kwamba ukipambana na damu na nyama umepambana na matokeo, lakini wanaosababisha matokeo hujawagusa. Na kwa sababu hawajaguswa, wataendelea kuleta matokeo kila siku kwenye maisha yetu. Wataendelea, kama ni tatizo ni afya, wataendelea kuharibu afya zetu kila siku kwa sababu wenyewe hawajaguswa. Wataleta homa, tukitibu homa, kesho anatuletea kichwa. Tukitibu kichwa, kesho anakileta kingine. Kwa sababu gani? Hatujadili na anayesababisha matokeo, ila tumedili na matokeo. Anaendelea anazitaja zingine, anasema juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mbali na wakuu wa giza, chini yao kuna majeshi ya mapepo. Kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza. Chini kabisa sio pepo, majeshi ya mapepo. Chini ya majeshi ya mapepo kuna pepo mmoja mmoja. Alafu Paulo anasema hawa wote wanapatikana wapi? Hasemi hawa wote wanapatikana duniani, kwa sababu tungekuwa tunajua wanapopatikana duniani tungekuwa wa kwanza kwenda kuwafurumusha, tungewakamata tukawafunga. Lakini hawa mapepo, majeshi ya mapepo, falme, mamlaka zinapatikana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita vyote, mapambano yote, matokeo yote tunayaona hapa duniani, chanzo chake kimejificha katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu ambao sio wa damu, sio wa nyama. Na hayo mapepo, majeshi hayo mapepo na vikosi vimekaa, hizo falme zimekaa, zinasababisha katika ulimwengu wa roho, alafu ulimwengu wa mwili wa damu na nyama unapokea matokeo. Kwa hiyo ulimwengu wenye nguvu kiuhalisia sio ulimwengu wa damu na nyama, ila ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mipango yote inayoendelea hapa duniani, matokeo yote yanayotokea hapa duniani, matokeo mazuri ama matokeo mabaya, hayajapangwa hapa duniani, ila kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna majeshi ya mapepo yanakaaga katika ulimwengu wa roho tusioweza kuuona. Unapanga nini kiweze kutokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo Paul anatuambia kwamba sisi ambao tupo upande wa Paul, sisi ambao tumemwamini Kristo, sisi ambao tunamwamini Yesu na nguvu zake, tubadilishe aina ya vita. Tushindane, lakini tusishindane na bosi wetu. Tushindane, tusishindane na majirani zetu. Tushindane, tusishindane na marafiki zetu. Tushindane, tusishindane na wafanyabiashara wenzetu. Tushindane, tusishindane na entrepreneurs wenzetu. Ila sisi Tushindane katika ulimwengu wa roho, tushinde katika ulimwengu wa roho. Tukishinda katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho utakaokuwa upande wetu utaleta matokeo tunayoyataka. Kwa hiyo tukitafute chanzo cha kusababisha matokeo tunayoyataka, lakini sio katika nyama na damu. Tutafute chanzo tunachokitaka katika ulimwengu usioonekana. Ukisoma mstari wa 11 pale mwishoni anasema kuzipinga hila za shetani. Manake ulimwengu wa roho unajua shetani ana hila. Shetani amejificha kwenye hila. Kwa mfano, ukiona una tatizo labda ofisini, chochote unachokifanya ofisini kwenu hauwi appreciated, hauwi recognized, haufahamiki, hautambuliki, lakini unafanya kile unachoweza kufanya. Na labda ukahama ofisi ukaenda ofisi nyingine, lakini tatizo likabaki pale pale. Shetani hizi hila za shetani ambazo zinakuja kwetu zinacheza na wewe, zinasema bosi wako hakupendi ama ofisi haikupendi, kwa hiyo acha kazi hapa, katafute kazi sehemu nyingine. Na yanawezekana akaja kama mawazo. Kwa hiyo unaacha kazi unatafuta nyingine, au unaacha kazi unafanya biashara. Na inawezekana Mungu alisababisha ama aliplan breakthrough yako, matokeo yako, kuendelea kwako kuwepo katika hiyo ofisi au kuwepo katika hiyo kazi. Kwa hiyo shetani hatokei kwetu na mapembe, hatokei kwetu akiwa anatisha, ila anatumia hila. Ndio maana mstari wa 11 anasema tuzipinge hila za shetani. Ukijua huyu ni shetani, tatizo sio ofisi yangu, tatizo sio kazi, ila kuna mzimu wa babu unaonisababishia haya yote yatokee. Utaanza kudili na mzimu wa babu na sio wafanyakazi. Kwa hiyo kama ni swala la laana, kama ni swala la mizimu, haliwezi likajitokeza kwako. Litatumia njia ambazo ni za kibinadamu kabisa, njia ambazo zina sababu, zina is justifiable ways, njia ambazo unaweza, zinaelezeka, unaweza ukazielezea, ndizo zinazokuja kwetu. Siku ya mtihani umeumwa, kwa hiyo hukuweza kufanya vizuri mtihani ukafeli. Hata ukimwambia mtu yote atasema kweli. Ukienda kupimwa watasema alikuwa na malaria ikazidiwa, kwa hiyo alifanya mtihani hakufanya vizuri. Ni justifiable. Siku ya mtihani ama siku ambayo unatakiwa uende kwenye interview, unapata ajali, interview inapita, umekosa kazi. Ni justifiable. Hila, shetani anatengeneza hila usiweze kujua kwamba huyu ni shetani, ila uweze kumlalamikia bajaji aliyejiingiza, uweze kumlalamikia conductor aliyesababisha ajali au dereva, ile shetani usimweze kumuona. Biblia inatuambia katika Efeso, tukijua aina ya vita, tusipambane katika damu na nyama, tukapambana katika ulimwengu wa roho. Ni rahisi kuzijua hila za shetani. Ni rahisi kumjua huyu ni shetani, huyu tatizo sio mume wangu, tatizo sio mke wangu. Amani ambayo inakosekana ndani ya nyumba, nyuma yake kuna shetani aliyejificha katika mafarakano ambayo tunayo. Ukijua kwamba hizi ni hila za shetani na vita hivi ni vya kiroho, hautamlaumu mume wala mke, ila utaingia katika kupambana kuomba rehema. Na kipindi ukibadilisha aina ya vita, matokeo yanakuwa ni makubwa. Namna gani tunashinda siku ya leo? Fungua na mimi Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana 12 mlango wa 12 mstari wa 11.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amina. Anasema nao wakamshinda Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Biblia haisemi nao watashinda. Biblia inasema nao wakamshinda. Kwa hiyo ukisoma Waefeso tuliosoma, ilikuwa inasema kwa maana kushindana kwetu. Kwa hiyo kuna kushindana ambapo kulikuwepo. Ufunuo anaelezea hatushindani, ila anasema wakamshinda. Manake ni vita ambavyo vimeshatokea katika ulimwengu wa roho. Vimeshatokea katika ulimwengu wa roho. Wale kina sisi wanatakiwa wawe washindi. Wale kina sisi waliobadilisha aina ya vita kutoka kupigana katika ulimwengu wa mwili kwenda ulimwengu wa roho, Biblia inasema nao wakamshinda. Kwa hiyo katika ulimwengu wa damu na nyama, tukiingia kuomba, tukiingia kwenye vita, tunatamka maneno, tunaingia vitani katika ulimwengu wa roho. Kitu kimoja tunajua tunakwenda kushindana, lakini ushindi uko upande wetu. Yaani ingekuwa ni Manchester inacheza na Simba, Simba awe ana uhakika ninakwenda kumfunga Manchester, ila kisheria ni lazima nitimize dakika 90. Lakini kwa namna yoyote ni lazima nitoke na ushindi. Kwa hiyo hata sisi ambao wametuzaja Paul, tunakwenda kwenye mashindano ya ulimwengu wa roho, lakini tiki ya kushinda tunayo. Hatuendi tukijua tunakwenda kupigwa, tunakwenda kutimiza dakika 90 ili neno lililotamkwa liweze kutimia. Kwa hiyo ni raha iliyoje unaingia kwenye ulimwengu wa vita, unajua unamshinda adui yako, lakini kwa sababu ni lazima ukapigana, unakwenda kupigana huku unajua unamshinda. Na Biblia inaendelea inasema kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo tutaweza kumshinda ama walimshinda. Silaha pekee iliyotumika kuweza kushinda ni damu ya mwana kondoo. Manake damu ya Yesu kila ilipokuwa inamwagwa katika vita, adui anaanguka. Damu ya mwana kondoo kila ilipokuwa inamwagwa kwa kila aliyeshindwa, aliyeshindwa anabadilishwa, anakuwa aliyeshinda. Kwa hiyo kama kuna kushinda, maanake mara kwanza kulikuwa kuna kufanya nini? Kwa hiyo Mungu baada ya kuona wanawe wameshindwa, ili alete ushindi kwa watoto wake, alilazimika amwage damu ya mwana wake Yesu Kristo. Damu yake yeye mwenyewe, damu inayonena mema, damu yenye thamani. Na kila alipokuwa akimwaga katika huko kushindana, kila alipokuwa akimwagia aliyeshindwa, aliyeshindwa anabadilishwa jina, anakuwa aliyeshinda. Kwa hiyo kama kuna babu alikuwa amekaa nyuma ya kazi yako, nyuma ya biashara yako, nyuma ya mahusiano yako, kwenye eneo hilo ulikuwa unaitwa uliyeshindwa, tukienda kuitia damu ya Yesu jioni ya hii, historia yako inabadilika kutoka aliyeshindwa kuja aliyeshinda. Kama ni nguvu ya giza ambazo zilikuwa zinakutesa, unaitwa uliyeshindwa. Dakika 10 mbele, damu ya Yesu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita, damu isiyochuja thamani yake, damu isiyopungua ubora wake, damu ambayo haijaingia kwa mwanadamu yoyote, damu ya Mungu mwenyewe ambayo ilimwagika mara moja katika ardhi kwa ondoleo la dhambi na kutuweka huru. Hiyo damu katika ulimwengu wa roho ambao tumebadilisha vita, katika ulimwengu wa roho tutakaoingia dakika 10 zijazo, tukiitia hiyo damu ambayo bado ipo imesimama kwa ajili yetu, Inafuta kila aina ya hatia, kila aina ya madai, kila aina ya nguvu ya giza, kila aina ya majoka yaliyokaa katika familia yetu yanakwenda kutuachia. Kwa sababu moja tu, hatufanyi kumfurahisha Mungu, hatufanyi kumfurahisha malaika, ila tunatumia principles za Mungu kuweza kuishi hapa duniani. Mungu ametupa mamlaka, Mungu ametupa damu yake kama silaha kubwa tuweze kumshinda shetani. Biblia inaendelea inasema, na kwa neno la ushuhuda, tukiitia damu ya Yesu ikafuta, ikasafisha. Sehemu nyingine anasema shetani ni mshitaki wetu kwa sababu zile dhambi bado zinatutawala. Zile hatia ambazo zipo kwenye familia zetu vizazi na vizazi bado zimetushikilia. Ila jioni ya leo tukimwitia damu ya Yesu tukasafishwa, kuna neno la kutamka. Neno la ushuhuda ni hili: Kristo alikufa akafufuka akaketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Akasema, ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapa. Akasema, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa jina lake ambalo ni neno tutaliitia jioni ya leo, na kila mzimu, kila nguvu ya giza iliyo nyuma ya maisha yetu itatuachia kwa hilo neno la ushuhuda. Hiyo ndo assurance. Tunakwenda vitani, tunajua tunashinda kwa sababu tuna silaha kuu mbili. Tuna damu ya Yesu, tuna neno la ushuhuda. Shetani anaingia kwenye vita, hana damu ya Yesu, hana neno la ushuhuda. Maana yake ni powerless. Tunaenda kupigana na mtu ambaye ni powerless. Ushakwenda unapigana na mtu ambaye hana mikono, hana miguu, ila ana maneno. Ukiwa nje, wewe uko ndani, ukisikiliza maneno yake unaweza usiingie humu ndani. Sasa kwambia ukiingia humu ndani, hapo mlangoni nitakuua, hapo mlangoni nitakukatakata. Ukiwa nje hujamuona, unaweza usiingie humu ndani. Lakini ukiingia humu ndani ukamkuta, hata kukaa kwenye kiti hawezi, hana miguu, hana mikono, lakini ana sauti. Na wewe unaingia, una lungu, una panga, una mikono, una miguu, una kichwa, una macho. Namna gani utaweza kumsambaratisha? Lakini kwa sababu tuko nje, ni ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa damu na nyama, hatujaingia katika ulimwengu wa roho tukamuona shetani ambavyo hana nguvu. Ndio maana Paulo anatualika tuingie katika ulimwengu wa roho, tumuone joka aliyeshindwa akatupwa duniani, hana nguvu. Amina. Na leo nataka nikuhakikishie na kujengea imani, tutakapokwenda kuomba uombe. Tutakaposema tunaingia katika ulimwengu wa roho, uingie katika ulimwengu wa roho. Alafu tutamke, tuone kama hizo nguvu za giza zijatuachia. Tuone kama hayo majoka ambayo yamewekwa kama walinzi wa familia zetu hayajatuachia. Tuone hao simba waliowekwa na vizazi na vizazi vyetu vilivyopita vya babu na babu, tuone kama hawajatuachia. Tuone hizo ndoto ambazo tunaota kila siku tunakimbizwa, kuna mashimo, tuone kama tutaziota tena. Inafika kipindi uwe una ujasiri wa kusema nguvu iliyopo ndani yangu ni kuu kuliko ndoto ninazoziota. Yaani ifike sehemu useme nguvu ambayo iko ndani yangu ni kubwa kuliko changamoto ninazozipitia. Kwa sababu tumeambiwa tutapigana, tutapigana lakini tutashinda. Mstari wa Biblia inasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nilikuwa na tafakari. Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Manake hawa washindi waliotumia damu ya Yesu, waliotumia neno la ushuhuda, sifa mojawapo ambayo walikuwa nayo, hawakuyapenda maisha yao. Hazungumzii maisha ya rohoni Yohana, anazungumzia maisha ya duniani. Maana yake nini? Inatakiwa ufike sehemu ile changamoto ambayo imekuwa ikikuandama katika maisha yako uichukie. Uje kuna watu wana nguvu ya giza, wana mzimu au wana spiritual husband, lakini hamchukii spiritual husband.
Yaani ukiongea naye is like anajisifia indirect. Ujue mimi usiku kuna mtu ananifuataga, lakini unafanya nini sasa? Ah, sifanyi chochote. Na kesho atakuja, hata leo usiku atanifuata. Ili hii damu iweze kufanya kazi kwako, Biblia inasema hawakufurahia maisha yao mpaka kufa. Manake chukia changamoto unayopitia. Usifurahie hiyo changamoto. Kama ni ugonjwa ndio tatizo, chukia huo ugonjwa. Usiupende. Anaposema mpaka kufa, manake isitokee kuna siku kuna namna ukafeel comfortable na hali unayopitia. Kama ni umaskini, uchukie umaskini to the extent kwamba uone kuna shetani nyuma ya huo umaskini. Kwa sababu haiwezekani ukasoma, haiwezekani unafanya kazi kwa bidii, haiwezekani unafanya biashara kwa bidii, alafu matokeo hakuna. Kuna namna ulimwengu wa roho unacheza na wewe. Mimi nakwambia haiwezekani. Na kuna watu unafanya nao biashara, wao wanapasua, wewe upasui. Kuna watu uliwa introduce kwenye biashara, wao wanasogea, wewe usogei. Na unatumia principle zile zile, una save, una vibali vyote, lakini hautoboi. Ujue kabisa kuna namna hila za shetani zinatumika. Sasa Yohana anasema uchukie hiyo hali. Utakapoingia kwenye maombi, chukia hiyo hali. Kuna watu wana shida, lakini ukiona wanavyoomba, tukianza kuomba, mtu haombi kwa kuchukia hali anayopitia. Anatamani kufunguliwa, lakini haonyeshi kufunguliwa. Mtu ana spiritual husband, unamwambia tuombe, wewe huku mtumishi huna, unaomba kama vile wewe ndo unaye. Jamani, tuombe, tuchukie. Yohana anasema hawakufurahia mpaka kufa. Manake onyesha hiyo hasira ya kiungu ndani yako kwamba humtaki huyo mtu. Ujue ulimwengu wa roho uko hivi. Unachokifanya kwenye ulimwengu wa mwili kinaleta madhara kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho tunatamka. Hasa huwezi kuliambia pepo toka. Toka. Nasema toka. Afrika kuti. Yesu alisema kemea. Kuna tofauti ya kukemea, kuna tofauti ya kuomba, kuna tofauti ya kusema. Kukemea ni toka. Yesu ndo anataka hiyo toka, itoke kuanzia ndani ukimaanisha. Na ndio maana kuna tofauti, mtu anaweza akaja na pepo, mwingine akaombea hakuna kitakachotokea, na mwingine akaombea kikatokea. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ya kiungu ndani yako ambayo inatakiwa itoke na kitu unachomaanisha. Sasa umekaa, biashara inapigwa kila siku, tukisema tuombe, wewe ndo kwanza umefunga tu macho unasikiliza. Utasikiliza maombi ya mwenzako, chukia hali yako. Yaani hata mimi hapa leo nipo nina mambo yangu ambayo ninayachukia, nataka niombe. Kwa hiyo na wewe ufanye nini? Tukisema tuombe, tuombe. Tukisema tupeke damu ya Yesu, tutapeka damu ya Yesu. Tukisema tukemee, tukemee wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie mstari wa mwisho. Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Biblia haisemi shangilieni dunia. Manake wanaopaswa kushangilia ni wale tu watakaokuwa mbinguni. Manake wanaopaswa kushangilia ni wale tu ambao watakuwa wamefunguliwa. Ndipo kuna furaha. Manake kuna watu ambao watakuwa upande wa kushangilia, kuna watu ambao wako upande wa huzuni. Kwa Biblia anasema baada ya kutumia damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda, kitakachofuata ni furaha ndani yako. Kuna vitu ambavyo ulikuwa hauwezi kufanya baada ya maombi ya leo, anza kufanya hivyo vitu kwa imani. Biashara ambayo ulikuwa umeifunga kaifungue kwa imani. Kwa sababu Yesu anasubiri uanze ili akufanikishe. Lile wazo ambalo ulikuwa unalo miaka na miaka halifanyiki, anza kulifanya. Kama ulikosana na mke wako, mfuate, anza kumuita baby, mpenzi wangu, mke wangu, mume wangu. Neno ambalo hajalisikia miezi 6 iliyopita, anza kufanya sasa hivi, kwa sababu damu ya Yesu imemwagika katika hiyo ndoa. Practice vitu ambavyo ulikuwa hauwezi kufanya, anza kufanya jioni ya leo.
Ndipo ambapo utashangilia ukiwa upande wa mbinguni. Bi yake anasema, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Biblia iko very clear. Watakaomshinda kwa damu watashangilia, ila wale ambao hawatamshinda kwa damu ya mwana kondoo, anasema ole wao. Biblia ikisema ole, manake imeona kwenye ulimwengu wa roho hasira ambayo ibilisi anayo. Na Biblia inaelezea ana muda mchache sana hapa duniani. Wakati wewe unaona una muda mwingi, shetani hana huo muda. Wakati wewe unaona kwamba nitakwenda kwenye maombi kesho, nitamshughulikia huyu pepo anayenisumbua kesho, shetani hiyo kesho kwake sio kesho. Anatamani aharibu kila kitu. Ukija kushtuka hauna kitu ambacho unacho, kwa sababu muda wake ambao anao hapa duniani ni mdogo sana. Ana muda mdogo, ana watu wengi. Ukisoma sehemu nyingine Biblia inasema watendakazi ni wachache, ila mavuno ni. Shetani anayaona mavuno ya Mungu, na mavuno ni wewe. Anakuona wewe ni mavuno wa Mungu. Shetani hana muda wa kupoteza. Wakati watendakazi hawajafika kwako, shetani anapambana aharibu kila kitu. Wakija watendakazi wa Mungu wanakuta uharibifu umeshafanyika. Ndio maana mtu asiyeokoka, mtu ambaye hazitaji nguvu za Mungu, ni mtu wa kumuonea huruma kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa sababu yeye yuko katika ulimwengu wa mwili, anaona ana muda, anasema nitaokoka kesho, nitampenda Yesu kesho. Hajui kwamba hana nguvu yoyote. Shetani ameruhusiwa kwa sababu ametupwa duniani, hayuko mbinguni tena. Ana muda mchache. Biblia inasema ole kwa ulimwengu, ole kwa mtu ambaye hajatumia damu ya Yesu. Ole wake, kwa sababu shetani akiingia, kama ni biashara yako atahakikisha anafilisi. Kama ni kazi atahakikisha anafilisi. Kama ni elimu atahakikisha amekufilisi. Akiingia popote, kwa sababu ana muda mchache na kuna ole, anaitumia ole vizuri. Shetani ana vitu viwili tu, kuharibu na kuua. Hajawahi kubadilisha focus, wala hajawahi kubadilisha objective and mission and vision. Ni kuharibu, kuua. Hana urafiki na mtu. Na ndio maana tunakuwa tuna hasira na nguvu za giza, kwa sababu tunajua wana muda mchache. Uharibifu wanaofanya ndani yako ni mkubwa. Juzi nilikuwa napokea ushuhuda wa rafiki yangu. Huyo dada ilitokea kwao kaa kuna conflict ya ndugu. Ghafla kaanza, alikuwa anapendwa na wazazi wake, ghafla akaanza kuchukiwa na wazazi wake. Ghafla akaanza kuwa na vimbe kwenye tumbo. Amefanyiwa operation 6 mpaka sasa hivi na ana miaka 28. Na bado zingine zinaonekana. Akaenda kwenye maombi kwa rafiki yangu, hajaanza kuongea naye, hajaanza kumwombea, anaanza kuongea naye. Vitu vinaanza kutoka ndani yake, yani vitu vinaanza kuongea ndani yake. Mwingine akarudishwa akaambia, okay, uko tayari kuanza kumkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Akasema, ngoja nikafikirie nyumbani, nitakuja kesho kutwa. Imagine, mtu ana shida lakini anataka kafikirie. Anajua shetani bado anafanya nini? Ana muda na yeye. Ulimwengu wa roho hauna muda wa kuchezea. Ulimwengu wa roho haulali. Ulimwengu wa roho hausinzii wala haupumziki. Vita vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho ambavyo Paulo ametuambia kupigana kwetu kuwepo huko, ni vita ambavyo havipumziki. Siku tutakayobadilisha aina ya vita ndio siku tutakayobadilisha aina ya matokeo tunayoyataka. Na mimi jioni ya leo ninaingia vitani. Ninaingia vitani katika ulimwengu wa roho. Na ninapenda nikukaribishe na wewe tuingie wote vitani. Wangapi wako tayari? Mwambie mwenzako, uko tayari?
Kuwa mwazi. Mimi nakwambia kama hauko tayari, kuna kaka Francis amekaa kule nyuma, nenda kule nyuma tujue kabisa wewe hauko tayari. Amina. Ila kama uko hapo na unataka mabadiliko, tukianza kuomba tuombe. Amina jamani. Amina wapendwa. Amina wapendwa. Tunaingia vitani. Si ndio? Tusimame. Naomba praise team. Tutaabudu, alafu tutaitia damu ya Yesu. Tutaitia damu ya Yesu kwa sababu tumeambiwa walimshinda kwa damu ya mwana. Hatubadilishi principle. Na sisi tunaingia vitani leo, tutaitia damu ya mwana kondoo. Nitakupitisha kwenye maneno. Tutaitia damu ya mwana kondoo sana sana. Alafu tutaruhusu hiyo damu sasa ipite kwenye maisha yetu. Ikipita kwenye maisha yetu, nitakupa dakika za kuomba, utaomba. Alafu tutamruhusu Roho Mtakatifu apite. Amina. Tutaruhusu nguvu za Roho Mtakatifu zipite. Alafu nitakuombea. Karibu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, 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 husafisha, husafisha, husafisha. Damu ya Yesu, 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 husafisha, husafisha, husafisha. Damu yako Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu yako Bwana Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, husafisha. Na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani, na nguvu za shetani zimeshindwa kweli, na nguvu za shetani.
Sema Bwana Yesu, itoe ndani yako. Hilo neno litoe ndani yako. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo Nimelisikia neno lako, nimesikia neno lako, nimejua bila damu yako iliyomwagika msalabani, matokeo ya maisha yangu hayawezi kutimia. Bila damu yako inayonena mema kumwagika juu yangu, matokeo katika maisha yangu hayatatokea. Jioni ya leo ninaitia hiyo damu, ninaitia hiyo damu, hiyo damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani. Ninairuhusu sasa, ninairuhusu sasa hiyo damu na nguvu yake, hiyo damu na uweza wake ipite kwenye kila eneo ambayo ni changamoto kwenye maisha yangu. Ninairuhusu hiyo damu iliyomwagika msalabani ifute hatia zangu, ifute hatia zangu. Ninafuta hatia zangu, ninafuta hatia zangu. Kila hatia inayosimama kama mshtaki wangu, kila hatia inayosababisha nikose uhalali mbele ya kiti cha enzi, ninaitia hiyo damu iweze kufuta, iweze kufuta, iweze kufuta kila aina ya makosa yanayosimama yenye uhalali kwenye maisha yangu, makosa ambayo nilifanya kipindi sipo, babu zangu walishiriki kufanya hayo makosa. Kila aina ya uchawi ambao umefanyika katika ukoo wetu, kila aina ya mazindiko, kila aina ya mizimu ambayo imefanyika kipindi mimi sipo, ila ukoo wangu ulishirikishwa, jina langu lilishirikishwa, upande wa baba, kila aina ya madhabahu inayosimama yenye uhalali, yenye uhalali, inayosimama na kupiga kelele, hiyo madhabahu ilipokea sadaka, hiyo madhabahu ilipokea jina langu, hiyo madhabahu inanitambua, inasimama, inasimama mbele ya kiti cha enzi ikiwa ina hati ya jina langu, ikiwa ina mashitaka ya ukoo wangu. Siku ya leo ninaitia damu ya Yesu, ninaitia damu ya Yesu, hiyo damu ya mwana kondoo iliyomwagika, iliyomwagika, hiyo damu ya thamani, hiyo damu ya thamani ninairuhusu sasa ipite, ipite, isafishe, isafishe. Ninainyunyizia hiyo damu katika madhabahu za kwetu, madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za kizimu. Ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu, hiyo damu ya thamani iliyonikomboa mara moja. Hiyo damu ninaitia sasa, hiyo damu ninairuhusu sasa ianze kupita, ianze kupita, ianze kupita. Hiyo damu ya thamani inayoninenea mema, inene mema sasa hivi. Ninapeleka hiyo damu kwenye ukoo wa babangu, ule upande wa babangu, kwenye asili yangu, kule nilikotokea, kile kitovu changu kilipopelekwa katika hiyo madhabahu, zile kucha zangu nikiwa mtoto zilipopelekwa kwenye hizo madhabahu, zile nywele kipindi nazaliwa zilipopelekwa zikawekwa huko, wakasema huyu ni wa kwetu, hawezi kutoka, hawezi kufanikiwa, hawezi kupiga hatua. Siku ya leo nimejua nguvu ya damu ya Yesu, uwezo wa damu ya Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu. Hiyo nguvu.
Iliyonishikilia, iliyoshikilia asili yangu, nywele zangu, damu yangu, kucha zangu, jina langu, kila kitu ambacho kimeshikiliwa kwenye hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, madhabahu za kichifu, madhabahu za kichifu, madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, huo uchawi uliotamkwa katika hiyo madhabahu, katika hiyo madhabahu, ninajua kitu kimoja, hiyo damu itapita, inapita, inapita. Ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu. Hebu taja ukoo wa kwenu, taja jina la ukoo wa kwenu ambapo unatokea, jina la babako, ukoo wa kwenu, ukoo wa Kiogo, ukoo wa Benjamin, ukoo wa Godfrey, kule ninapotokea, ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite. Peleka hiyo damu mpendwa, peleka hiyo damu mpendwa, kule kwenu, kule kwenu, ipeleke hiyo damu, peleka hiyo damu. Ninaachilia hiyo damu juu ya madhabahu yetu, madhabahu ya baba yangu, madhabahu ninapotokea, madhabahu ninapotokea, hiyo madhabahu ya kichawi ya upande wa baba yangu, ninaachia hiyo damu, ninaachia hiyo damu, ninaachia hiyo damu, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite. Tumemshinda kwa damu ya mwana kondoo. Naachia hiyo damu. Yes, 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 yes. Mpendwa, peleka hiyo damu, mpendwa, peleka hiyo damu. Yes, hiyo damu, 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 hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite. Yes, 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 yes. Hiyo damu, hiyo damu, naachilia hiyo damu, naachilia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ipite kwenye hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kwetu, hiyo madhabahu ya kichawi, hiyo madhabahu ya kichawi, hiyo damu, hiyo damu ipite. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu mpendwa, peleka hiyo damu. Yes, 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 yes. Hii madhabahu ya Kiogo iliyonishikilia, madhabahu ya Benjamin iliyonishikilia, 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 napeleka hiyo damu, peleka hiyo damu mpendwa, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, bado dakika moja, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Hiyo damu inanena mema, hiyo damu inanena mema. Mshinde yule joka kwa hiyo damu, mshinde yule joka kwa hiyo damu. We joka, we joka, we joka, ulekaa kwenye madhabahu ya kifalimilia, madhabahu ya kichifu, napeleka hiyo damu, naachilia hiyo damu, naachilia hiyo damu, naachilia hiyo damu. We joka, we joka, naachilia hiyo damu kwenye kiti cha kichifu, kwenye kiti cha kichifu, naachilia hiyo damu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhabahu inayonishikilia, kila madhabahu yenye uhalali, kila madhabahu yenye jina langu, juu ya hiyo madhabahu, juu ya hicho kiti, iko kiti, niachie, niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kiti niachie, kiti pokea damu, kiti pokea damu. Sema kila matokeo yaliyozuiliwa kwa sababu ya madhabahu, kila matokeo yaliyozuiliwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya sadaka zilizotolewa kipindi sipo, kila aina ya matokeo ninayotakiwa kuyapata, kila aina ya matokeo ambayo ni uhalali wangu niweze kuyapata hapa duniani, ila madhabahu za kwetu.
Chochote ninachojitahidi kikaleta matokeo. Ninatumia nguvu sana lakini hakuna matokeo. Ninatumia fedha sana lakini hakuna matokeo. Ninatumia akili sana lakini hakuna matokeo. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna hila zimefanyika, kuna fitina zimefanyika, kuna matamko yalitamkwa, kuna nguvu ya giza inanishikilia. Jioni ya leo nimetambua nguvu ya damu ya Yesu katika kuleta matokeo. Ninaiachilia hiyo damu katika kila jambo ninalo struggle. Jioni ya leo, taja maeneo yako unayoona unapata shida. Taja maeneo yako ambayo unapata shida, apeleka damu ya Yesu kwenye kazi, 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 kazi. Chochote kinachodili na kazi kwenye maisha yangu ambacho hakina matokeo, ambacho hakina matokeo. Ninafanya kazi kwa juhudi sana lakini sioni matokeo. Jioni ya leo ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye kazi ninayoifanya, kwenye biashara ninayoifanya. Hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ifute uhalali, ifute uhalali, ifute uhalali. Tamka yale maeneo, tamka yale maeneo, tamka yale maeneo, tamka yale maeneo, yataje, yataje. Nyunyiza hiyo damu, nyunyiza hiyo damu. Yes, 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 yes. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu naiachia, hiyo damu naiachia kwenye mahusiano. Wewe giza, wewe joka uliyekaa kwenye yale mahusiano haya, hiyo damu, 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 ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu kwenye kila ninachokifanya, kwenye uhalali wowote unaonishikilia. Hiyo damu, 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 naimwaga hiyo damu kwenye kazi yangu, ofisini kwangu, popote panapodili na kazi yangu, naiachia hiyo damu, naiachia hiyo damu, naiachia hiyo damu, naiachia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inene mema, inene mema, inene mema. Hiyo damu, hiyo damu inene mema, inene mema, inene mema, inene mema. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Yes, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Taja yale maeneo, taja, taja, usikae kimya. Kila mtu ana sehemu yake anayopata shida. Nimeruhusu hiyo damu, hiyo damu ipo, itumie hiyo damu mpendwa, tumia hiyo damu. Hata kama huwezi kuomba, wewe sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu takasa, damu ya Yesu niweke huru, damu ya Yesu nifungue, damu ya Yesu. Achilia hiyo damu. Yes, hiyo damu, hiyo damu iliyomshinda shetani haiwezi kushinda chochote, haiwezi ikashindwa na chochote. Kwenye eneo lako la biashara litaje, litaje. Kama ni area C taja, kama ni Sabasaba taja, taja eneo lako la biashara, taja ofisi yako. Kama ni mume wako mtaje kwa jina, kama ni mke wako mtaje kwa jina. Tamka kitu unachokitaka, tamka kitu unachokitaka, afu peleka hiyo damu. Yes, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, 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 damu. Yes, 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 yes. Yes. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ina rehemu, hiyo damu inafuta, hiyo damu inaondoa, hiyo damu inaondoa kila uhalali, kila uhalali. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa damu yako. Ninaomba unirehemu, nirehemu. Kwenye kiti chako cha rehema ndipo ninapokimbilia. Kwenye kiti chako cha rehema ndipo kwenye uhai wangu, ndipo Kwenye uzima wangu, niondoe kwenye mitego, kwenye hila za shetani zilizowekwa na babu yangu, zilizowekwa kwenye ukoo wetu. Nirehemu, nivukishe, niondoe katika mitego ya yule mwovu shetani. Niondoe kwenye tauni iliyowekwa iniangamize. Niondoe kwenye mtego unaosubiri muda na nyakati ili uweze kukamilisha. Jioni ya leo ninakiendea kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema kinachonena mema. Ninakuja mbele yako, mbele ya uso wako, nikiomba unirehemu, unirehemu kwa dhambi ambazo sijazitenda, kwa dhambi ambazo nimezitenda. Ninajua ni kwa rehema yako tu utanisamehe. Ninajua ni kwa huruma zako tu utanirehemu. Nirehemu jioni ya leo, nirehemu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Ninakupa dakika 3. Mwambie Mungu kile ambacho unahitaji kufunguliwa jioni ya leo. Tumeuondoa uhalali. Tumeondoa uhalali kwa damu. Msii Mungu, Roho Mtakatifu wake tutakapomruhusu akapate kukufungua. Kuna maeneo ambayo unayajua unapata shida. Wengine ni addiction. Tunajua wengine ni addiction, tulikuwepo huko. Humwambii mtu kama unakunywa pombe lakini unampenda Mungu, lakini huwezi kuacha pombe. Wengine ni sigara. Wengine wanasagana na wanampenda Mungu, umejaribu kuacha umeshindwa. Wengine ni masturbation, unajaribu unashindwa, ila ukikaa mwenyewe unajua hili ni tatizo. Hakuna mtu anayetoka kwenye addiction. Hakuna mtu anayefanikiwa kutoka kwenye addiction, ila ni Mungu pekee anaweza kututoa. Hebu nenda mbele zake. Wengine mnajua affection na mke wako haipo, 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 wala mume wako. Humtamani mke wako wala mume wako, hata hutaki kumuona. Wengine hamu na hiyo kazi unaoifanya haipo. Wengine biashara unaoifanya haina faida, ila huna jinsi. Kila mtu ana sehemu yake. Hebu mwambie Mungu sehemu ambayo ni shida kwako. Paza sauti yako, mwambie Mungu jioni ya leo, Roho Mtakatifu wako atakapopita, ninaomba unifungue. Hii siri hakuna mtu anaijua, ni mimi na wewe, Roho Mtakatifu. Baba, Baba, ninakuja mbele zako. Rapakata jeketata jonda ya badeka tezedia ramonda zakateza bako ropokoto jereya jendia taya mandoya koyeta rabasheka jodota rabandoya zedita koyeta. Mungu, unajua kilichopo ndani ya mioyo yao, unajua kinachokula mioyo yao, unajua kinachohangaisha, unajua kinachowanyima raha, unajua kinachowanyima furaha. Wanapanua vinywa vyao, wanapaza sauti zao. Baba, wanakuambia wewe, wanapaza sauti zao wakija, kwa sababu wanajua bila wewe kuwafungua hawawezi, bila nguvu zako kuwafungua hawawezi, bila Roho Mtakatifu wako kuwafungua hawawezi. Rapakatatatata jena ya bakotai jetisa yabaka jondota ramandoza reketa rabasoka jotoya keyeta noya bateza ropokoto ropokoto paeta kaseke jendekata ramando ropokoto tototo jeketetetete rakakakakaka jeta rabasoko. Kila aina ya addiction, kila aina addiction, kila aina addiction, drug addiction, pornographic addiction. Yes, yes. Wanajua, wamejaribu kuacha, wameshindwa.
Wamejaribu kuacha, wameshindwa, na shetani anasimama na hayo mashtaka mbele yako. Anasimama na hayo mashtaka mbele yako. Anajaribu kuacha, anashindwa. Jioni ya leo anakuitia wewe. Jioni ya leo amekuja mbele zako. Wewe ndio kimbilio la pekee, wewe ndio njia pekee, wewe ndio tumaini la pekee. Hana sehemu nyingine, hana sehemu ya kwingine ya kukimbilia. Nguvu za giza zinamtesa. Jioni ya leo anasubiria, anakusubiria wewe uweze kumfungua, uweze kumfungua. Anasubiria nguvu zako zipite, zipite, zipite. Jioni ya leo, yes, yes. Baba, sikia kilio chao. Baba, sikia kilio chao. Baba, sikia kilio chao. Baba, sikia kilio chao. Rakakakakaka. Jakada ya basoka. Randa taya mandoka teze. Jekete rebeseka. Ropokoto remendia. Jedita ramanda. Jekata ya baso. Reketetetetete. Wewe ndio kimbilio letu. Wewe ndio msaada wetu. Wewe ndio msaada wetu. Hatuna kimbilio jingine. Dunia itatucheka, dunia itatudharau, watu watakukimbia, ila wewe Baba, kwako ndipo kuna pumziko, kwako ndipo kuna kimbilio. Jakatatatata. Tunahitaji kuona matokeo. Tunahitaji kuona matokeo. Tunahitaji kuona matokeo. Tunahitaji kuona matokeo. Na leo Roho Mtakatifu atatuthibitishia. Lazima tufunguliwe. Matokeo, matokeo. Kila mmoja simama. Kila mmoja simama. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni kweli na hakika. Asante kwa sababu nguvu zako ziko mahali hapa. Watoto wako wamekuomba, watoto wako wameamini. Umefika wakati wanahitaji kuona matokeo. Yale matokeo yaliyozuiliwa miaka mingi, yale matokeo yaliyozuiliwa na nguvu za giza za kwao, yale matokeo yaliyozuiliwa na matambiko ya kwao, yale matokeo yaliyozuiliwa na yale majoka ya familia yanayosema yana uhalali na hiyo familia, yana uhalali na hizo koo, wana uhalali na majina yao. Ninakuruhusu sasa Roho Mtakatifu, pita, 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 kuanzia hapa mwanzo mpaka kule mwisho. Hasira ya kiungu iwake ndani yao sasa. Nguvu yote ya giza iliyokaa nyuma yayo matokeo wanayoyataka, nguvu yote ya giza iliyokaa nyuma yayo matokeo. Kuna watu wameomba watoto muda mrefu, hawajapata watoto. Wanatamani kuona watoto, wanatamani kushika watoto. Umefunga hayo matumbo yao. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite, ipite, ipite. Yes. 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 Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo shimbo. Ndio hiyo.
Naachilia hiyo damu. Naachilia hiyo damu. Nyie mnaosubiria wakati wake wa kupata mimba ufike, muharibu hiyo mimba. Ninaachilia hiyo damu. Ninaachilia hiyo damu. Yes. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kama moto. Kama moto kwenye hayo matumbo. Kama moto kwenye hayo matumbo. Yes, huwezi kuvumilia. Huwezi kuvumilia. Wewe ulijivingisha katika hilo tumbo. Umemwekea gesi kwenye hilo tumbo. Umemwekea gesi kwenye hilo tumbo. Tumbo linauma, hakuna sababu. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Yes, Roho Mtakatifu, pita. Pita. Yes. Tulia. Wewe unaipiga familia zao kwenye magonjwa. Wewe unaipiga familia zao kwenye magonjwa. Wewe unaigusa magonjwa kwenye familia. Hakuna chochote anachokipata. Chote kinakimbilia kwenye kuuguza. Hakuna anachokifanya. Hakuna anachokipata. Chote kinaingia kwenye magonjwa. Kutibu. Hajengi, haanzishi chochote. Kila fedha inayoingia ili ilete matokeo, unaipa mlango wa kutokea ambayo ni magonjwa. Biashara yake imepigwa, alichokitegemea hakipati. Wale wafanya biashara, wale wafanya biashara, Roho Mtakatifu pita kila giza lililopo nyuma ya hiyo biashara, kila giza lililopo nyuma ya hiyo biashara. Yes. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, ulikaa kwenye hiyo biashara, wewe unampa mawazo ambayo sio ya biashara. Hiyo mikono yake iwake moto, hiyo mikono yake iwake moto, hiyo mikono yake iwake moto. Yes, hiyo mikono, hiyo mikono, wafanya biashara wale uliowaandaa wajenge ufalme wako kwenye biashara, ila shetani anaichezea hiyo mikono yao. Yes, yes, yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita kama moto. Kila fedha anayoishika inapata sababu ya kutoka. Hawa wafanya biashara, hawa wafanya biashara, hawa wafanya biashara ulio design, ulio wa design, ila yule nyoka amesimama nyuma ya biashara. Yule nyoka aliyesimama nyuma ya biashara, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hasira kiungu uwake ndani yao. Yes. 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 Wale ulio design, wale ulio design, wale ambao wanatakiwa waingie kwenye ndoa, wale ambao wanatakiwa kuingia kwenye ndoa, wale ambao wanatakiwa kuingia kwenye ndoa, wakati wao umefika. Wale ambao wanatakiwa waingie kwenye ndoa, wakati wao umefika. Wewe unayezuia hiyo ndoa, nyuma ya hiyo ndoa, nyuma ya hayo mahusiano, yoyote anayekuja anaondolewa. Nyuma ni wewe uliyekaa, nyuma ni hilo pepo, nyuma ni hao falme, nyuma ni hao mamlaka.
Wengine wamesimama kwa niaba ya watoto wao. Wanaona umri unakwenda lakini hakuna matokeo ya ndoa. Wanakuja, wanajitambulisha, wanakimbia. Yes. Roho Mtakatifu pita. Pita kwa mabinti, pita. Kila spiritual husband alikaa nyuma ya hiyo ndoa. Kila spiritual husband alikaa nyuma ya hiyo ndoa. Nachia, nachia, nachia. Pita. Yes. Wale vijana ambao umri umefika na hakuna kinachotokea, Roho Mtakatifu pita, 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 pita. Roho Mtakatifu pita. Roho Mtakatifu pita. Waliogongwa kwenye mikono, kila sehemu ya mwili uliogongwa na huyo nyoka kwenye ndoto, hizo ni nguvu za giza. Hizo ni nguvu za giza. Roho Mtakatifu pita, pita. Yes, hiyo hasira kiungu iwake ndani yao. Nye ndoto, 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 eneo la ndoto. Ndoto, lango la ndoto linalotumika kuharibu maisha yao. Kuharibu maisha yao. Wale watumishi ambao wanatamani kukutumikia kwa nguvu zao zote, lakini hakuna kinachotokea kwao. Wale watumishi, yes, maisha yamesababisha wasikutumikie. Maisha yamesababisha wasikutumikie, lakini nyuma yake ni uharibifu. Amekaa huyo shetani, amekaa huyo joka, aharibu utumishi wao. Roho Mtakatifu, yeyote mwenye utumishi ndani yake, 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 naachilia hiyo nguvu yako ipite, ipite. Roho Mtakatifu, pita juu yao, pita juu yao. Kila mtumishi aliyepo mahali hapa ambaye ana wasiwasi na utumishi wake, ana hofu iliyojaa ndani yake, Roho Mtakatifu, pita, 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 pita kwa watumishi waliopo hapa. Yes. Yes. Wale ambao wamekuwa addicted. Wale ambao wamekuwa addicted, addiction, kila aina addiction. Kila aina addiction iliyopo hapa, Roho Mtakatifu pita, pita. Kuanzia kwa mabinti, kuanzia kwa mabinti waliopo hapa, wavulana wote waliopo hapa, kila aina addiction, pombe, sigara, kila aina addiction ambayo anajaribu kuacha anashindwa, anajaribu kuacha anashindwa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita, pita katika utulivu, katika utulivu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kama uvumi wa upepo, pita, pita, chekecha, chekecha. Baba, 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 naachilia nguvu zako sasa, naachilia nguvu zako sasa, naachilia nguvu zako sasa. Walipokaa kwenye hivyo viti, walipokaa kwenye hivyo viti, walipokaa kwenye hivyo viti, Roho Mtakatifu kama moto, kama moto, kama moto. Yes, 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 kama moto, pita katikati yao. Ule mzimu wa babu, ule mzimu wa babu unaozuia matokeo, Uliozuia hayo matokeo, we babu, we babu uliye nyuma ya hayo matokeo, wewe ndio kisababishi cha afya yake isiyo sawa. Wewe ndio unasababisha aumwe hiyo pumu. Wewe ndio unasababisha aumwe hayo magonjwa. Wewe ndio unasababisha asipumue vizuri. Wewe ndio unasababisha asiheme vizuri. Wewe ndio unasababisha asipone huo ugonjwa. We babu uliyekaa nyuma ya matokeo ya afya yake, umepiga wazazi wake, unamtafuta na yeye. Umepiga wazazi wake, unamtafuta na yeye. Aya, aya, aya. Naachilia hiyo nguvu, naachilia hiyo nguvu, naachilia hiyo nguvu. Huo moto, huo moto ufuate ulipo, huo moto ufuate ulipo. Wewe joka uliyekaa nyuma yake, naachilia huo moto, naachilia huo moto kwa jina la Yesu. Yes. Wewe ambao umeweka vifundo, umefunga utayari wao, umefunga hiyo miguu isiweze kutembea kwa haraka, umefunga hiyo biashara isiweze kuzaa kwa haraka, umefunga hiyo kazi isiwe na matokeo kwa haraka. Kila vifundo vilivyofungwa kwenye ulimwengu wa roho ninavikata. Kila kamba zilizofungwa kwenye ulimwengu wa roho ninazikata hizo kamba. Usiku wa leo ninafungua ukurasa mpya kwenye maisha yao. Ninafungua kurasa mpya kwenye maisha yao. Ninafungua kurasa mpya kwenye maisha yao. Ninafungua ukurasa mpya kwenye maisha yao. Ninafungua breakthrough, breakthrough kwenye maisha yao. Hawatakwama tena. Hawatakwama tena. Watakimbia, watapaa kama tai. Kama alivyo kurungu, ndivyo spidi yao itakavyokuwa. Kwenye milima na mabonde hawataanguka. Utawaimarisha. Utawaimarisha. Hakuna nguvu yote ya giza itakayorudi kwenye maisha yao, kwenye matokeo yao. Ninatamka wanaotaka watoto wakapate watoto sawa sawa na neno lako. Wanaotaka kazi wakapate kazi sawa sawa na neno lako. Wanaohitaji kupandishwa vyeo katika huu mwaka, kabla huu mwaka hujaisha, hayo matokeo yakatokee kwenye maisha yao. Wale wafanya biashara ulioandaa kwa ajili ya biashara, ulioandaa kwa ajili ya biashara, hakutakuwa na hasara tena. Hakutakuwa na mdudu atakayekula tena. Hakutakuwa na nguvu ya giza yoyote itakayosambaratisha hiyo biashara. Nikisimama kama kuhani madhabahu, nikisimama kama kuhani kwenye hii madhabahu, hakuna neno lolote baya litakalowafuatilia. Hakuna negative yoyote itakayotokea. Hakuna hasara yoyote itakayotokea kwenye biashara zao. Nitatamkia amani kwenye familia zao, kwenye ndoa zao. Kila ndoa iliyokuwa na changamoto, amani ikatawale jioni ya leo. Furaha ikatawale jioni ya leo. Baba, wale uliowakusudia waingie kwenye ndoa katika mwaka huu, ninaondoa kila delay inayozuia, kila pingamizi linalosimama kwenye ulimwengu wa roho, ninaliondoa hilo pingamizi kwa jina la Yesu. Wale ambao waliambiwa hawatavuka mwaka huu kwa sababu ya ugonjwa wanaoumwa, nina reverse hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho. Wale walioambiwa ndugu zao watakufa kwa sababu ya aina ya magonjwa wanayoumwa, nina reverse hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna yoyote atakayekufa katikati yetu. Ninatamka uzima katika afya zao. Ninawekea wigo wa moto mali zao. Ninawekea wigo wa moto mali zao. Hakuna mali yoyote itakayopotea ya mtu yoyote katika jina la Yesu. Wingu lako liende pamoja nao, amani yako iende pamoja nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila maneno mabaya waliotamkiwa, kila maneno mabaya waliotamkiwa ambayo ni kikwazo katika kuleta matokeo, nina reverse hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Ulilotamkiwa, ninalifuta hilo neno na ninaweka neno la baraka katika hivyo vinywa vyao. Baba, ninatangaza mwanzo mpya kwenye maisha yao. Kukwama hakutakuwapo tena kwenye maisha yao. Kukata tamaa hakutakuwepo tena kwenye maisha yao. Kurudi nyuma hakutakuwepo tena kwenye maisha yao. Mungu, ninawafungia spidi kwenye miguu yao. Watakimbia namna ambavyo hawajawahi kukimbia kwenye maisha yao. Watapaa namna ambavyo hawajawahi kupaa kwenye maisha yao. Na wale ambao wamekuwa wakiota ndoto mbaya, usiku wa leo Baba, kawashangaze kwa kuwaletea ndoto zenye faida. Lile lango la ndoto ambalo muovu shetani alikuwa akilitumia, nina reverse. Roho Mtakatifu, tumia hilo lango kuwaletea ndoto ambazo zitawapa direction kwenye maisha yao. Kila ambaye alikuwa anaota nyoka hataona nyoka tena. Kila ambaye alikuwa anaota chui hataota chui tena. Kila ambaye alikuwa anaota simba hataota simba tena. Ninasimama katika ulimwengu wa roho, ninafunga hilo lango la ndoto mbaya na ninafungulia ndoto njema katika jina la Yesu. Wale malaika wenye package zao, wale malaika waliokusudia Bwana walete taarifa njema kwenye maisha yao, ninawaachilia hao malaika usiku wa leo. Ninawaachilia hao malaika usiku wa leo. Hao malaika wakalete habari njema zinazohusu maisha yao. Hao malaika wakalete habari njema zinazohusu kazi zao. Hao malaika wakalete habari njema zinazohusu familia zao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wote tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi.